Kama unalipa rent 10K na mshahara yako ni 30,000 baada ya mwisho wa mwezi, tayari umekosea. Why? Tayari usha violate kitu inaitangwa the principle of finances. Huwa inasema hivi, haufai kulipa over 30% of the total salary that you earn at the end of the month. Namaanisha aje? 30% ya 30,000 ni 9,000. So tayari wewe ushaenda exceed, ume exceed the 30%, uko kwa 10,000. Kwa hivyo ni kumaanisha ku maximum amount of money unaweza lipa rent ni 9K kama una mshahara ya 30,000. You get what I'm saying? Now, see what you do, hiyo thao yenye umeongeza hapo hivyo juu ni pesa ambazo zinaweza zikakusaidia sana. Because I usually see people struggling to pay the rent in the name of proving to some people that they are doing better. Hiyo thao yenye unadharau hapo hivyo juu unaweza itumia kuinvest and you grow yourself. And this is how you can do so, okay? How about uchukue hiyo thao every month unanunua shares hata kama ni za 1000. By the way, kuna shares unaweza nunua. Kuna shares moja inatoka 2 bob, 3 bob, 5 bob, 10, 15. You can be able to do exactly that. Ukiwa na 1000 kama unanunua shares tu 2 bob, unaweza nunua shares a lot of many shares, okay? Now, guess what? Kununua those shares sio complicated. Hii unaona hii app iko hapa hivi chini inaitwa AIB DigiTrader. Tayari uko nayo kwa simu, ni venye haujui. Unaenda tu kwa simu yako either kwa Play Store ama Apple Store, ni kulingana na ile phone unatumia, una download hiyo app inaitwa AIB DigiTrader, unanunua shares. Ako kathao kenye unakadharau each and every month, unaweza sema hivi, okay fine, wow, I didn't know that. So aka kathao continuously per year, that is 12,000. Na hiyo nimehesabu tu pesa ambazo quote and quote umezisave huko hivyo. Hizo pesa ziko subjected to capital gain. Why? Because you are buying shares and those shares are increasing in terms of the price. Number two, dividends iko hapo hivyo ndani. So you are earning in two ways. You not only have the savings hapo ndani, you have the capital gain na pia you have what we call the dividends. So assuming that you keep on plowing back that specific amount of money, can you just imagine how much unaweza kuwa nayo? So don't violate the principle of investment. Unaenda unalipa rent ambayo ni way. Kuna mtu unashtukia mpaka analipa rent ya mtu ana earn 30,000 analipa rent ya 15,000. Unalipa of 50% of what you're earning. Yo, my sisters and brothers, that is not exactly how we do it. Hiyo ndio inaitangwa simple principles of investments and the finance or financial management. Hivyo ndo sisi huwa tunafanya. So go ahead, download that app inaitwa AIB DigiTrader. That's the name hapo hivyo chini. Install it in your phone, open an account hapo. It is very simple. And if maybe perhaps you kwama along the way, shoot a comment on the comment section. I'll be here to help you and show you the way on how you can be able to do exactly that. By the way, thank me later. And by the way, don't forget to leave me a like out there. Follow me for more. And by the way, see you in the next one.